Kila mtu ana staili yake ya maisha. Wengine ili uende mjini lazima umseme fulani, kwa sababu utazungumziwa kwa kipi? Sasa lazima kwa hiyo kuna kumsema, huwezi kumsema kwa mazuri, lazima umseme kwa mabaya, lazima umdhalilishe, lazima umfedheheshe, ili kile unachokisema, kwa sababu ni waandishi mnapenda story hizo, ndio kiende. Sasa hatuwezi kujibu, namwachia Mwenyezi Mungu aliyetuumba sisi na aliyewaumba wao walio bora zaidi. Ngoja nimalizie. Ngoja nimalizie. Sisi ni binadamu. Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, nimewaumba wanadamu katika maumbile yaliyo bora kabisa. Kwa hiyo yeye aliyetuumba ana sababu zake, na wewe ulioumbwa ukajiona bora zaidi, basi jua ana sababu zake. Lakini hatari kumkufuru Mungu, sisi tunazaa hatari. Muona mmoja juzi kasema bwana aanikwe juani. Sema astaghfirullah alazim. Binadamu mwenzio huyo unayemsema hivyo, hatari sana Tanzania imekuwa. Lakini sasa lazima ndo nchi yetu, na watu wanaona wanasikia. Sasa tutafanya nini? Utaenda kushtaki, utaenda kushtaki. Kwa nini ushtaki? Sema alhamdulillah. Mungu hufanya malipo yake hapa hapa kabla hujaingia kaburini. Kwa hiyo sisi tukidhalilishwa hivyo, tukitukanwa hivyo, hatuoni kama kuna haja, as long as hatuumii. Yani sijui ward ya hospitali ambayo utakuta mgonjwa pale kaekiwa drip ya damu au maji, huyu bwana akatukanwa kwenye mtandao. Kwa hiyo waacheni waseme, ila na waasa, dunia tunapita, dunia tunapita. Mnaweza kukataniana, mnaweza mkaa, lakini kufika mahali ambapo sio sawa. Lakini kwa kifupi jibu lako ni kwamba nimeona na nimesamehe. Kwa hiyo mna content ya umbea, mna content ya Qurani ya dini, mna content sasa mmeitengenezea na content ya mpira. Haya bwana, mimi bangu silo. Ngoja niwaambie kitu. Mimi jana nimesikiliza interview na leo nimezifuatilia mitandaoni ya Rais Karia. Sijui kwa nini amefanya vile. Sijajua mpaka, yani mpaka sasa hivi najiuliza why. Yani mpaka ameenda kutoa statement kama zile, kwa nini? Anataka kutuambia nini? Lakini nikisikiliza na nikisoma body language, ni kiburi cha madaraka. Madaraka yakisha kulevya, unadhani unaweza kusema jambo lolote lile, unadhani unaweza kutenda chochote kile. Yaani madaraka yakisha kulevya, tukishaona ile wewe ni superior na watu wengine wote hawajui kitu, unaweza kusema chochote. Kusema hiki kinachofanyika ni ujinga na utoto ni dharau, ni ulevi wa madaraka. Kusema mwende mkacheze sinema zenu ni dharau, sio heshima. Hata hizo sinema ni industry kubwa. Mimi nimewashangaa hawa wacheza film. Nilitegemea watoe statement wao kwanza, chama chao, waigizaji. Kwa hiyo sinema ni jambo la hovyo.
Linaingiza mapato makubwa kwenye nchi. Rais wa nchi kacheza film. Wacheza film duniani ni matajiri kuliko wacheza mpira. Unasema mkacheze sinema, maana yake unadharau industry hao. Unadharau kazi kubwa waliofanya waigizaji wa Tanzania. Unaona ni jambo la ovyo ovyo hivi. Lakini nani atatoka kumjibu? Watu wanaogopa kufungiwa. Viongozi wa vilabu vyetu ni waoga. Keshatengeneza mazingira, ukimjibu ukisema unafungiwa. Wanaogopa. Lakini walipaswa wao viongozi wa Yanga watoe statement immediately baada ya kauli ile. Lakini nani atakuwa atamvisha paka kengele? Waoga wa kufungiwa. Sasa sisi wengine nothing to lose. Mimi nifungie hata miaka milioni. Don't care, nafanya shughuli nyingine na mambo mengine, napata riziki katika njia nyingine. Hata mkisema huyu bwana mdau afungiwe, I don't care. Lakini nasema kwamba hili jambo amekosea na ni dharau kwa mpira. Lugha za kiongozi mkuu wa taasisi lazima ziwe na approach nzuri. Watu siku hizi wanasema machawa au machawa Mama Samia. Wengine sio machawa. Wengine wanamsifu Mama Samia kwa ile namna anavyoongoza nchi kikweli kweli. Angalia body language yake, akizungumza, akiongea, akishawishi. Uongozi ni hikma, ni busara. Uongozi unawajibu watu kama vile unawajibu watu ambao ni takataka, sio sahihi. Na hapa nadhani kuna shida neno uraisi. Ningeshauri, najua waandishi naomba mnisupport. Rais atakaye tumia herufi kubwa kwenye R ni mmoja tu wabaki. Nadhani kuna kiburi, watu wanadhani na wao washakuwa marais wenye dola. Marais wengine wote iwe R yake herufi ndogo, ili waone tofauti. Nadhani kama kuna sababu, kuna mmoja nilimsikia rais siku moja wa TFF anasema, unajua marais wa nchi nyingine wanapata mpaka escort, marais wa mashirikisho. Kwa hiyo nataka na hapa pate escort. Ndio tafsiri hiyo. Sasa kile kiburi cha R kubwa anaotumia Rais Samia nadhani kinawaingia baadhi ya watu. Waanze sasa kutumia R ndogo. Waone tofauti ya head of state, rais wa nchi, na urais wa taasisi hizi. Unawezaje kusema maneno kama haya? Yanga wameandika barua kwenu ya malalamiko. Badala ya kujibu malalamiko kwa maandishi, unaanza kuwatisha, unaambia kwa nini wao hawajiuzuru? Wamefanya nini mpaka wajiuzuru? Wamefanya nini? Lakini nani atasema? Na wajua wote, nani atakayesema? Sema uone shughuli yake. Sasa mimi nazungumza kwa niaba ya Wanayanga. Mimi ni mshabiki wa Yanga, mimi mwanachama, tena mjumbe wa mkutano mkuu kikatiba. Kamati ya utendaji chini ya rais wetu Hersi iitishe mkutano wa dharura, mkutano mkuu wa dharura. Ajenda iwe moja tu, kujadili sakata na tutoe maazimio ya mkutano mkuu. Hatwendi kucheza mechi ya marudiano. Azimio namba 1, mengine yatafuata. Kwa ubabe wa aina hii tutoke na azimio. Manake msiingie nyinyi kina Hersi na kamati ya utendaji, maana juzi washampiga mkwala Arafati, msemaji wetu naye kishapigwa mkwala sasa hivi naye pembeni. Sasa ili msiingie nyinyi kwenye hiyo mkwala, tuachie, tuleteni sisi mkutano mkuu wa wanachama wa dharura. Ibara 22 ya katiba yetu inaruhusu mkutano mkuu wa dharura wa wanachama. Semeni, toeni notes ya siku 14, siku 7, tukutane. Tuje na azimio. Yanga ni kubwa. Yanga ni kubwa. Haiwezekani rais wa TFF unakaa unashutumu viongozi wetu, tumekaa kimya. Na kinachoogopesha ni kufungiana tu. Huwezi kukaa milele katika nafasi hizi ndugu zangu. Huwezi kuwa rais wa taasisi yoyote, wa nchi yoyote, ukakaa milele.
Usitumie kiburi cha uongozi kuwadhalilisha wenzio, ujinga na utoto, kwa sababu umesimamia kanuni. Ni ujinga huo, ni utoto huo. With due respect, Karia, unaikosea mpira na unakosea Young Africans. Na hawa viongozi wa Yanga najua hawawezi kukwambia kwa sababu utawafungia. Mimi nakwambia umewakosea watu wa mpira, umewakosea Young Africans, na katika jambo hili omba radhi kwa kufuta kauli zako za jana. Yes. Hata nyinyi waandishi hapa mta balance, mta edit. Sitaki muedit. Narudia. Hamna kuedit, nimesema very clear. Maana msije mkaedit. Msitake kuedit. Sijamtukana mtu hapa, nimeongea straight. Wala sijamvunjia heshima. Tusione madaraka haya tutakaa nayo milele. Haya ni sehemu tu ya kupita. Leo tumepoteza superintendent senior kabisa wa polisi kwa ajali ya gari. Kila mahali ukienda kwenye social media watu wanamkumbuka kwa mema aliyoyafanya kwenye jeshi, kwa jamii. Tunapita tu hapa. Naweza nikatoka mimi hapa na mke wangu tukapiga mzinga, Mungu akatuchukua. Kiburi cha umaarufu wetu kisitupe sababu ya kudharau wengine. Yanga wameandika official letter kwenu, badala ya kushughulikia kujibu, mnawatisha. Unakwenda kwenye media unawatisha. Mmeona nyinyi juzi walimposti hapo pongezi za kuchaguliwa kwa mjumbe wa kamati ya utendaji. Immediately nilisoma zile comment pale, subhanallah. Hiyo ndio tafsiri sura watu wanataka. Yanga hawakutaka ugomvi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.